There's a time kuna rafiki yangu alinipigia simu. Akaniambia, "Sasa Tina, aki kuna habari mliangaza juzi kwa redio na enyewe huyu jamaa alikuwa relative yangu na amepotea, ningependa tu unitangazie tu hewani hajue family members wanamtafuta."
Yes. Yes.
Unakumbuka kulikuwa na jamaa siku moja walikuwa wamekomana na mwanamke fulani pale Nakuru.
Yes.
Ilikuwa ni, yeah, Nakuru.
Yes.
But you don't laugh.
Unajua vile umeiweka.
Apparently it's a relative of someone that I know.
Sema walikuwa wameshikana.
So, I think yeah, baada ya hicho kitendo kumtandikia Munai alipoteaga.
Yes.
Unajua alikuwa ameoa.
Nasikia bwana mtu amekuwa na mtu fulani kwa room.
Alipoteaga. So hata yani aliasi nyumba, yani alipotea.
Ile aibu. Yes.
This guy just went and went.
Unajua yani ni ile aibu hata ukienda labda family meeting mmepatana ocha, watu wasema ndio ule jamaa kukwama ule ndio ule.
Lakini kwa nini ufanye hivyo?
Lakini si kama mtu ni wako tena siweza mchunga hivyo.
Huwezi mchunga mtu si wako, Munai ni mke wako lakini si mtu si wako.
Ni mke wako.
No, yes, si ati, you see, it's your wife out of hiari yake.
Ni wako.
Na wewe ni mume wake out of hiari yako, Munai. But si ati sasa ni wako, ni property yako, you can do it.
Alafu tena labda
I think it's a psycho mentality.
hapana Tina, kama labda unapata wewe Tina labda
That inafanya watu wanaenda to the extent that are unimaginable, Munai.
unafunga mtu wako. Labda Tina unapata wewe labda ni dereva wa masafa. Unaenda unakaa labda wiki mbili, unaenda Burundi, labda unaenda Rwanda, Sudan.
Na wewe ni mwanamume uko na haja.
Wewe ni mwanaume, yes. Yes.
Na mwanamume ni mwanamume mnavyosema.
Na unajua Tina umeacha bibi yako. Sasa huyo mtu kama Tina kama unataka tu yenyewe akuwe safe, unamfu?
Yes. Okay, tugeuze coin.
Yes.
Tugeuze coin. So wewe ni dereva masafa marefu.
Ah, usiulize dereva hapo. Dereva watakwama kila pahali.
That ndio point.
Ah, madereva wa masafa.
That's what I'm talking about, Munai.
Lakini kuna wale wajanja Tina, unaweza nifunga lakini mimi pia najua vile nacheza.
Because no, let me tell you, because unasikia kuna wale ambao ukienda kuuza mshahara siku hizi watu wamekuwa wajanja. Ukienda kumfunga mtu pia labda wewe unafungwa pia. Because wale ambao wanafanya ushirikina kama huu, I'm sure they know how to undo those things.
Na pia na
Wale ushikwa, I'm sure ni wale ambao malimbukeni, wale hawaelewi na hawajui.
kwani Tina ujuangi wewe hizi vitu wewe? Kuna wale Tina mtu
Like, oh, no, well, because why would I even be interested in such nonsense?
kuna vile unaweza kuwa umefungwa Tina, lakini sasa kuna njia yani wewe pia unaweza uliza, uambie vile utafanya na wewe utacheza tu safe.
Why? Lakini dunia watu wako busy. Why?
Unaendanga pale na bairo mpya. Unataja kifuniko ya bairo Tina.
Hey! Unafanya mpaka jana nimecheka. Ai!
Tina unataja kifuniko ya bairo.
Haki ya Mungu.
Unamtaja majina. So kifuniko labda utaita ndio huyu Tina, ndio huyu Ogal.
Ah, wa.
Alafu sijasema ni wewe.
No, can you, no, can you just, no, can you, tumia mtu mwingine.
Nipatie example. Okay, Tina Tana.
Tumia mtu mwingine kuna hapa hii mazungumzo yaisha.
Okay, Tina na Tana. Si Tina Tana ni mtu mwingine.
Kwenda huko. Tumia, tafuta mtu mwingine, tumia mtu mwingine.
Sawa Janet ya. Wewe.
Sawa. Tumia Christine basi.
Wewe unamfunga hivyo Tina, hiyo bairo ukikusanyisha hivyo ndio hivyo. So pia unaambia kama wewe umefungwa utafanya hivi na hivi na hivi na hivi.
So kama umefungwa ndio ufanye mambo yako huko, what do you do?
Usitoe trouser yote Tina, mguu moja. Uliza watu watakwambia, uliza Steve Mula Kitee. Hii mambo ni mambo iko.
Wewe unatumia vitu mbaya.
Hapana. Tutakipata.
Utapatikana.
Hapo ni aibu nyingine mbaya sana, yes.
Na wewe nikuulize swali na Mungu anisamehe jamani.
Yes.
How do you know these things?
Lazima ujue Tina. Kama ushaenda Tina ukafunga labda bibi yako, pia lazima pia wewe uulize in case wewe sasa bibi yako akufanyie hivyo.
Itakuwaje?
Yes, unafaa kufanya nini Tina?
Utajitoa vipi?
Bora tu unaongeza pesa kidogo unapatiwa mawaidha. Natoka pale huko chonjo.
Na siku moja maybe ukisahau.
Na Tina hiyo kitu lazima uende kuirenew.
Na siku ile wewe ni mshirikina kaka.
Uende kuirenew.